Tunakuabudu, tunakuabudu, Bwana, tunakuabudu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu, Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Na Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Na Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu, Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
I say, blessed be the name of the Lord.
Pia nafurahia kumuona ndugu Andrew.
I'm happy to see Brother Andrew. Thank you.
Karibu sana ndugu, karibu sana.
Welcome, brother.
Bwana Yesu awabariki.
The Lord Jesus bless you.
Ndugu yenu Mzungu Stafford,
I am your brother Mzungu Stafford, This Rorya District.
wilaya ya Rorya. Pokeeni salamu kutoka kule Rongwe.
Receive the greetings from Rongwe.
Bwana awabariki sana.
The Lord bless you.
Asante.
Thank you.
Kwa nilifika mahali hapa
But the time I arrived here,
ikabidi nikae mstari.
so I was compelled to the church.
Na Mungu awabariki wahudumu wote.
And God bless all the ministers and all the believers.
Karibu ndugu, karibu sana.
Welcome, brother.
Amina.
You're warmly welcome.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kondo, Kerewe.
Karibuni na Mungu awabariki sana.
Welcome and God bless you.
Amen.
Amen.
Karibu ndugu sana.
Kanisa la Igunga Tabora.
From Igunga Church, Tabora region.
Ya, nashukuru kuwa hapa
I'm happy, I am thankful within the week for me
pamoja na kanisa la Mwanza.
and also the Church of Mwanza.
Mwanangu alikuwa mgonjwa, figo zimefeli zote,
My son was very sick. The livers had failed.
lakini
Thankful to the Lord.
Karibu sana mchungaji.
Welcome, brother.
Bwana Yesu awabariki.
May the Lord Jesus bless you.
Nina furaha sana
I'm happy
kufika mpaka siku ya leo kwa mkutano huu.
to reach this day in this meeting.
Mimi kwa jina naitwa
Libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you all in the name of the Lord Jesus.
Napenda kumshukuru Mungu jinsi amenipa nami neema kuwepo nyumbani Katoro,
I thank the Lord God from home church at Katoro, Geita region.
mkoa wa Geita. Naitwa William Sospita.
My name is William.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Ninayo furaha kuwa mahali hapa pia
I'm happy to be here also
kushiriki pamoja nanyi baraka hizi
to share with you these blessings
toka mkoa wa Geita.
from Geita region.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much. Welcome.
Karibu sana. Na hii nafasi tutaifanya jioni,
We may do that at the evening,
maana bila ya wao
Because without them,
kwa sababu wanatuunga mkono kwa kazi hii.
because they are supporting us in doing work.
Si ndio wapendwa?
Is that true?
Nafikiri kwa nafasi kama hii tutakuwa na neno la Mungu.
So for this time, we shall have the word of God.
Hao wageni
We'll introduce them all. The head of the crew will introduce others.
nafikiri tungempa nafasi mwenyeji mkuu wa msafara
So I will give the chance to the leader of the crew to introduce others.
aweze kuwatambulisha. Karibu Mchungaji Andrew kutoka
Welcome, Brother Andrew. Wabariki nyote.
Amen.
Amen.
Good to be back again.
Nafurahi kurudi tena.
Amen.
Amen.
So I just, yeah, if I should, I would just shortly, not having the meetings. And I thought it would be very, very wonderful to have Brother Stephen Ibale again with us.
Anasema wangejitambulisha wenyewe, lakini
And so happy to have one of the elders in the message around.
nina furaha kuwa na moja kati ya wazee. We are also thankful for his wife
kwa kumuunga mkono ndugu yetu,
by supporting his brother, our brother,
maana kila wakati tunaye huku,
because we have been having him every year.
ni ndugu wa thamani sana, na Mungu ambariki kwa kazi hii.
He's our precious brother. May God bless him for that work.
Si hivi wapendwa, tunapowaombea wachungaji, hebu angalia muda ambao ametoka Ujerumani,
Is that so? When we pray for the pastors, see how the time they have committed from Germany,
ni kazi ngapi ameziacha.
how many works have been laid aside.
Ombea mkutano huu, na unatakiwa uwe kama wale ambao waliokuja kwenye mkutano
Pray for the meeting. Be like those who came from a meeting.
wakabeba vitu fulani katika maisha yao.
They came with something.
Mwambie
They go back with something from the meeting.
Bwana kwamba nimekuja hapa, nimekuja nikiwa mtupu, lakini sihitaji nitoke mtupu.
Tell the Lord that I have come here. I have come empty. I don't want to go back empty.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Nimekuja nikiwa mgonjwa, ninahitaji nitoke nisiwe mgonjwa tena.
I have come sick. I want to come back healthy.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ndio kiini cha mkutano.
This is the essence of the meeting.
Tunapofanya mkutano ni kufufuliwa nafsi yako.
When we are hosting a meeting, is to revive your soul.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Tunajua tu ya kwamba Mungu atahusika
We know that God will be concerned from the beginning of the meeting.
tangu mwanzo wa mkutano. Tunaombea kila huduma hapa kanisani.
We are praying for every ministry in the church.
Hapa kuna kamati zinazoendesha mkutano huu,
There are different committees running the meeting.
tuwaombee,
I have not said who am I, because still we have time.
maana muda bado, tutasema tu baadaye, maana hapa kuna wachungaji wanane walioandaa,
I shall tell you. We have got churches who were also supporting the preparation of the meeting.
na Mungu awabariki sana kwa ujumbe huo.
God bless you all.
Tunashukuru kwa maombezi, maana bila maombezi mkutano usingefanikiwa.
We are thankful for prayers, because without prayers we could not make this meeting.
Tunajua shetani anapinga mkutano huu.
We know that Satan is against this meeting.
Tuna neno moja tuliambiwa na Yakobo, pingeni shetani,
We have one word. We have been told by Jacob, by James, resist the devil,
na tumempinga mpaka tumefanikisha mkutano.
and we have resisted him until we are successful.
Kwa nafasi kama hii, hebu tusimame sasa kwa ndugu yetu aliyejiandaa.
Let us stand up now for the brother who has been prepared.
Nafikiri mtatusamehe, nafikiri wachungaji hatukuwa tumeandaa ile protector.
I'm sorry, pastors, we did not prepare the projector.
Nafikiri kwa mkutano unaokuja tunaweza tukafanya maandalizi hayo
For the next sessions, we shall have that preparation.
katika ibada inayokuja. Tuliona nafasi labda iweze kutosha, si hebu tuombe. Nitamkaribisha Mchungaji William kuomba kwa ajili ya neno.
I will welcome Brother William to pray for the way. It will be a wastage of time if you sleep.
Karibu sana, karibu ombe.
Welcome.
Mungu, tuombe.
Let us pray.
Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ndivyo tumekuja tena mbele zako asubuhi ya leo.
Our God, This is how we have come before you again this morning.
Tunalo tarajio kubwa sana kukuona miongoni mwetu.
We have a great expectation to see you among us.
Njoo Baba upate kunena nasi.
Come, Father, that you speak to us.
Sema pia na mtumishi wako,
Speak also to your minister,
kwa sababu yeye ni chombo tu Bwana.
because he's just a vessel, Lord.
Tusikiapo sauti hiyo,
When we hear that voice, let us know that you are the one speaking to us.
tujue ni wewe unayenena nasi. Tumie tu kama chombo.
Use him just as a vessel.
Tunaomba neema yako ikatawale mahali hapa.
I pray that your grace will take over.
Mkono wako Bwana ukapate kusimama,
May your hand stand with us.
uonekane miongoni mwetu.
Be seen among us.
Tunakataa kila hila za yule mwovu
We reject all works of that evil one.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, we pray that your hand will be with us.
Tunaomba mkono wako uzidi kuwa pamoja nasi. Utampaka mafuta Bwana, na neno lako Baba utaliweka kinywani mwake.
Will you anoint the speaker? And you'll also put thy word in his mouth.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
In the name of Jesus Christ we pray.
Amen.
Amen.
Karibu, karibu sana.
God bless you all.
Mungu awabariki nyote. Vifungu viwili vya maandiko.
Acts chapter, and it's Peter coming into the house of Cornelius.
Ni Petro akija katika nyumba ya Kornelio,
And he said unto them, you know how that it is an unlawful thing for a man that is a Jew to keep company or come unto of another nation, but God has showed me that I should not call any man common or unclean.
akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
And in Acts chapter 11, verse 1,
Na Matendo 11 mstari wa kwanza.
brethren that were in Judea heard that the Gentiles had also received the word of God.
Basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu.
And when Peter was come up to Jerusalem, they that were of the circumcision contended with him,
Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio wa tohara wakashikamana naye
saying, Thou wentest into men uncircumcised and didst eat with them.
wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao.
May the Lord add his blessing to the reading of his word.
Bwana naongeze baraka kwa kusomwa kwa neno lake.
We may be seated.
Naweza mkaketi.
I just put off the jacket,
Na omba nivue koti,
not because it's too warm, it's very, very nice.
sio kwa sababu kuna joto kali, ni hali nzuri sana ya hewa,
But I see there is a problem with the microphone. Huh?
lakini naona kuna shida katika microphone.
So I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
If not, brothers, just give me a hand microphone. That's fine for me. And my pastor's brother, Gerd Rodewald.
Na mchungaji wangu ni
Gerd Rodewald.
Gertrude Ward.
Yes, right.
Yes.
And the other ones of you who know him already. Yeah?
Baadhi yenu mtakuwa mnamjua.
So I bring greetings from Germany.
Nawaletea salamu kutoka Ujerumani.
And I'm very happy to be among you.
Na furaha kuwa miongoni mwenu.
It's a great honor for me to have the minister brothers with me.
Nina heshima kuwa na wahudumu pamoja nami.
They no doubt they are great people.
Bila shaka wao ni watu wakuu.
Brother Steve and Brother Andreas.
Ndugu Steven, ndugu Andreas.
It's just my great honor to be with them.
Hiyo ni heshima kwangu kuwa pamoja nao.
I greet the ministry here in Tanzania.
Na wasalimu wahudumu hapa Tanzania.
Can I show my respects to them,
Anaonyesha heshima yangu kwa bibi harusi.
to the bride? And as you don't know my ministry,
Kama mjui huduma yangu
and you don't know my person,
na haujui wa mimi ni nani,
at the beginning you must be a little bit skeptic.
hapa mwanzoni unaweza kuwa na mashaka kidogo,
But But let me present myself
Lakini wacha niseme mimi ni nani, ili muwe na ujasiri, muwe na imani.
that you can have confidence. The message that we believe does not come from America.
Ujumbe tunaoamini hautoki Marekani,
It comes from the presence of God.
umetoka katika uwepo wa Mungu.
The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
That's what the angel told Brother Branham.
Hicho ndicho malaika. Kwa nini sisi tuwe watu wa mfumo fulani wa imani?
The message is not a denomination.
Huu ujumbe sio dhehebu.
Why should we become denomination?
Kwa nini sisi tuwe dhehebu?
Now you ask the question, Brother Marcus, what is the message?
Unauliza swali, Ndugu Marcus, ujumbe ni nini?
The message is our Father talking to us.
Ujumbe ni baba yetu akizungumza na sisi.
It's the heart of God. It's the heart of God.
Huo ni moyo wa Mungu.
It's a love letter to the bride.
Ni barua ya mapenzi kwa bibi harusi.
So therefore, we don't have a message of ourselves.
Kwa hiyo sisi hatuna ujumbe wa kwetu wenyewe.
Brother Branham said there will be a people in the land
Branham anasema kutakuwa na watu nchini
who will be the final voice of the final age.
ambao watakuwa ni sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho.
And he says, under their messenger,
Na anasema chini ya mjumbe wao.
as every father is the head of his home,
Kama kila baba ni kiongozi wa nyumba yake,
every pastor is the head of a church.
kila mchungaji ni kiongozi wa kanisa,
The messenger is the head of the church age.
na mjumbe ni kiongozi wa wakati wa kanisa,
And Christ is the head of all messengers.
na Kristo ni kiongozi wa wajumbe wote.
And so we don't have a message of ourselves.
Kwa hiyo hatuna ujumbe wa kwetu wenyewe,
We are not interested in our own tapes.
wala sisi hatuwatambulishi kanda zetu wenyewe,
We are not promoting our ministry.
wala hatuzikuzi huduma zetu wenyewe,
Because this is not anymore the time of men.
kwa kuwa huu sio wakati wa mwanadamu tena.
This is bride age.
Huu ni wakati wa bibi harusi.
This is special time.
Huu ni wakati maalum.
Amen. This is a new day.
Hii ni siku mpya.
This is shalom.
Huu ni wakati wa shalom.
Amen. Can you say amen?
Amen. Naweza kusema amina.
Amen. So when I'm dealing with young people,
Naposhughulika na vijana,
we have our ministries and we have our callings.
tuna huduma zetu na tuna miito yetu, lakini wakati wote nawaambia
But I always tell them, my theophany is not bigger than your theophany.
theofania yangu sio kubwa kama kuliko ya kwenu.
We are family.
Sisi ni familia.
Amen. We have a wonderful father.
Amen. Tuna baba mzuri sana,
And my father is my bridegroom.
na baba yangu ni mume wangu.
Brother Branham was the first messenger
Ndugu Branham alikuwa ndio mjumbe wa kwanza ambaye angesema
who could say, the judge is my attorney.
sasa hakimu yeye ni mwanasheria, ni wakili.
So the case is settled.
Kwa hiyo kesi imemalizika.
And if the judge is my attorney,
Na kama hakimu ndio mwanasheria wangu,
then the judge is my father.
ndipo hakimu ni baba yangu,
And my father is my bridegroom.
na baba yangu ni mume wangu,
And my bridegroom is my savior.
na mume wangu ni mwokozi wangu,
My savior is my king.
na mwokozi wangu ni mfalme wangu.
Amen.
Na naweza kusema amina.
Can you say amen? So I would like to share a subject as the beginning of these meetings.
Nataka niwashirikishe somo mwanzoni mwa mikutano hii,
And I trust that will be very, very beautiful for you.
na naamini itakuwa nzuri sana kwenu.
And I will not take too long, but give me a little bit of time of just developing the subject.
Sitawachukua muda mrefu, nipeni muda kidogo ili niweze kulijenga somo.
And we have seen that Paul or Peter comes into the house of Cornelius.
Tunamwona Paulo Petro hasa akija katika nyumba ya Kornelio.
And I would all for us to turn into the scripture
Twende kwenye maandiko,
in chapter 15, verse Acts chapter 15,
Matendo sura ya 15
in verse 4.
ule mstari wa 4.
Acts chapter 15, verse 4.
Matendo 15 mstari wa 4.
And the Bible says that when they were come to Jerusalem, they were received of the church of the apostles and elders, and they declared all things that God has done with them.
Biblia inasema walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao.
But there rose up certain of the sect of Pharisees which believed, saying That it was needful to circumcise them and to command them to keep the law of Moses.
Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa.
And the apostles and elders came together to consider of this matter.
Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo.
And when there was much disputing, Peter rose up and said unto them, Men and brethren, you know how that I got while ago God made choice among us that the Gentiles by my mouth should hear the word of the gospel and believe.
Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini.
So it's a very special time.
Kwa hiyo ni wakati maalum sana.
And if you understand this,
Na kama ukielewa hili,
what happened in the church age,
kile kinachotokea katika wakati wa kanisa,
then you will understand what happened in this message.
ndipo utaelewa kile kinachotokea katika ujumbe huu.
Once you see the picture,
Unapoiona hii picha,
you don't have to preach against false doctrines.
haikupasi kuhubiri dhidi ya mafundisho ya uongo,
Because once you see a right dollar,
kwa kuwa utakapoiona dola ya kweli.
then it becomes
Pentekoste ilikuwa ni kati ya siku ya 30 au 33
AD 33.
baada ya Kristo, mwaka 30 mpaka 33.
But when Brother Branham, he started the church of Ephesus, is that correct?
Unaweza kusema amina? Hiyo ni sahihi.
33, the day of Pentecost.
33 siku ya Pentekoste.
Sometimes he says 30 or 33.
Wakati mwingine wanasema 30 au 33.
But the beginning of the church age of Ephesus was 53.
Lakini mwanzo wa wakati wa kanisa la Efeso ilikuwa ni 53.
So we have 20 years in between two appointments.
Kwa hiyo tuna miaka 20 kati ya hivi vipindi viwili.
And that becomes very interesting to understand the message.
Na hiyo inakuwa ni jambo la kuvutia sana kuelewa ujumbe.
So in the time of the Apostle Paul,
Kwa wakati wa Mtume Paulo
there in the synagogues we have three classes of people.
katika sinagogi kulikuwa na hawa Wayahudi ni Wayahudi waliozaliwa Wayahudi.
You normally don't become a Jew by conversion.
Ndipo kikawaida huwezi kuwa Myahudi kwa uongofu.
You are a Jew because your mother was a Jew.
Wewe ni Myahudi kwa sababu mama yako alikuwa Myahudi.
You can have a conversion.
Hakuna namna ya kuongolewa.
One of the most known conversions to Judaism
Moja kati ya uongofu maalum sana katika Uyahudi
was Marilyn Monroe,
ilikuwa ni Marilyn Monroe.
what Brother Branham spoke of.
Wakati Branham alipozungumza kumuhusu, yeye akawa Myahudi
She became a Jew because of her marriage.
kwa sababu ya ndoa.
And then we have in the synagogue God-fearing people.
Katika sinagogi kuna wacha Mungu,
They are not Jews, but they are turned, they like Jewish religion.
wao sio Wayahudi, lakini wao wamegeuka, wameipenda dini ya Kiyahudi,
They like the moral standard of it.
wanapenda viwango vya kimaadili.
And we have what they is called proselytes.
Na tuna hao wanaoitwa waongofu,
So they go into a Jew synagogue
wanakwenda katika sinagogi
and they only follow certain rules.
nao wanafuata tu kanuni fulani.
I mean, they are not born Jew,
Hawajazaliwa Wayahudi,
but they are proselytes.
lakini wao ni waongofu,
They got their circumcision later.
walipata tohara baadaye.
You must understand, just the fact to be in a message church
Lazima uelewe ukweli tu wa kuwa katika kanisa la ujumbe haikufanyi wewe bibi harusi.
does not make you bride. There is sometimes people that like the message.
Wakati mwingine watu wanaupenda ujumbe,
They appreciate the holiness,
wanakubali ule utakatifu,
but they are not automatically bride.
lakini wao sio bibi harusi. Kwa hilo inahitaji zaidi ya hili.
It takes more than this. And we understand to be in a synagogue in the time of Paul
Tunaelewa kuwa ndani ya sinagogi wakati wa Paulo haisinge kufanya wewe Myahudi.
did not make you to be a Jew. Therefore, and I just have the projector so that I have to see my own quotes. Come with me.
Hivyo ningekuwa na project ningeonyesha nukuu zangu mwenyewe.
The Bible says in Acts 13,
Biblia inasema katika Matendo 13,
now when the congregation was broken up,
na sasa wakati kusanyiko lilipogawanyika,
many of the Jews and religious proselytes
wengi wa Wayahudi na wafuata Paulo na Barnaba
So it's obvious when Paul, after his conversion,
Ni kawaida Paulo baada ya uongofu wake
when he went into the synagogues,
alipoenda katika masinagogi
he was not addressing the Jews,
alikuwa hawahudumii Wayahudi, lakini wale waongofu.
but the proselytes. Therefore, Brother Branham went into denomination,
Ndio sababu ndugu Branham alikwenda madhehebuni, kwa kuwa alielewa
because he understood not everyone in denominations
sio kila mmoja katika madhehebu ni wa kimadhehebu.
are denominational. Amen. Don't judge a person just by the club, by his association.
Anasema ni kwa lile kundi.
You must judge a person according to his heart.
Usimhukumu mtu kwa kundi lake, mhukumu mtu kwa mtazamo wake.
Can you say amen?
Naweza kusema amina?
For me personally, if you want to help people, for me it's not important if a person is wrong.
Kwa mimi kibinafsi, ukitaka kumsaidia mtu, mimi kwangu sio shida mtu akikosea,
But does he want to be right?
lakini je, anataka kuwa sahihi?
Does he have the desire to be right?
Je, ana shauku ya kuwa sahihi?
If your heart is right with God,
Kama moyo wako uko sawa na Mungu, kihakika Mungu atakusaidia.
surely God will help you.
Baada ya siku ya Pentekoste,
So Peter went into the house of Cornelius. No, fine.
Petro akaenda katika nyumba ya Kornelio.
Amen. You understand me well in the back, huh? That's good.
Mnanielewa mimi vizuri kule nyuma?
So all is well, okay?
Yote ni mema.
So Peter went into the house of Cornelius.
Petro alikwenda katika nyumba ya Kornelio
And he tells them, it's not lawful for a Jew.
na akawaambia, sio sheria kwa Myahudi.
Now that was many years after the day of Pentecost.
Hiyo ilikuwa ni miaka mingi baada ya siku ya Pentekoste.
So you must understand, when the day of Pentecost came,
Kwa hiyo lazima uelewe, wakati siku ya Pentekoste ilipokuja,
the church knew this is the fulfillment of Joel.
kanisa lilijua huku ni kutimia kwa unabii wa Yoeli,
But they thought we continue to be Jewish.
lakini waliwaza kwamba wataendelea kuwa Wayahudi,
In effect, they expected the king of Israel to come back.
na hiyo ikawaathiri kwa mfalme wa Wayahudi kurudi.
You remember the two persons that he would establish back the kingship of Israel.
Dhani kwamba ataurejesha ufalme wa Israeli
Even at the day of his ascension.
hata katika ile siku ya kupaa kwake.
So the disciples never always said,
Wale wanafunzi wakati wote walisema,
now is it you to restore the kingdom of Israel?
je, ni wakati wa kurejesha ufalme wa Wayahudi?
So Brother Branham said they expected a general,
Ndugu Branham alisema walimtegemea jenerali,
but God sent him a baby.
lakini Mungu aliwatumia mtoto.
So important.
Ni muhimu sana hata katika ujumbe.
Even in the message, what do you expect from the message of the hour?
Wewe unatarajia nini toka katika ujumbe wa saa?
Is it another healing service?
Je, ni wa huduma ibada nyingine ya uponyaji?
Is it another man of the hour?
Je, ni mtu mwingine wa saa hii?
Is it another wave?
Au je, ni wimbi jingine?
So we know that everything is included.
Tunajua kila kitu kimejumlishwa.
So we understand that Peter, from his understanding,
Tunaelewa Petro kutoka kwenye uelewa wake alikuwa Myahudi.
was a Jew. He said, me as a Jew,
Alisema mimi kama Myahudi,
though he received the Holy Ghost,
japokuwa alipokea Roho Mtakatifu,
he never said me as a Gentile.
hakusema mimi kama mataifa.
And the church thought Jewish.
Na kanisa liliwaza Kiyahudi.
How can you, as a Jew, go into the house of an uncircumcised?
Wawezaje wewe kama Myahudi uende katika nyumba ya wasiotahiriwa?
That was many years after the day of Pentecost.
Hiyo ilikuwa ni miaka mingi baada ya siku ya Pentekoste.
So you will never understand your position
Hutaelewa mahali pako
if you don't understand the changings in time.
kama uelewi mabadiliko katika nyakati.
That is the reason that we have quite a number of people in the message.
Ndio kuna sababu tuna idadi kubwa ya watu katika ujumbe,
From their heart, they are message believers.
kutoka mioyoni mwao wao ni waamini wa ujumbe, kutoka kwenye fundisho lao wanamnukuu ndugu Branham, lakini mawazo yao bado ni ya kimadhehebu.
From their doctrine, they quote Brother Branham. But their concept is still denominational.
Message, we were not a white paper.
Tulipokuja katika ujumbe, hatukuwa karatasi nyeupe.
We had already our concept of God.
Tulikuwa tayari na mawazo yanayomhusu Mungu,
It takes many years
na ilichukua miaka mingi
to wipe out what we learned in church
kufuta yale tuliyojifunza kanisani
and to understand the way of dealing God of today.
na kuelewa namna Mungu anavyoshughulika leo.
So whatever you believe, never make a full stop.
Chochote unachoamini sasa, chochote unachoamini usiweke nukta.
Always make a comma.
Wakati wote weka mkato. Unaona?
You see, that's what I see.
Hicho ndicho unachokiona.
Plus the things that God will reveal to me.
Weka na nafasi ya mambo ambayo Mungu atanifunulia.
You must understand, even if somebody has a tremendous gift,
Lazima uelewe. Hata kama kuna mtu ana kipawa kizuri ajabu
an outstanding gift in preaching,
na ana kipawa kizuri katika kuhubiri,
but balance comes with time.
lakini kuna wakati unafika anaweka mambo sawa sawa.
I mean, you will find out as a minister
Utamuona hapa mhudumu
that for some time you're leaning a little bit too much in this direction.
wakati mwingine anaegemea sana upande huu,
And if you have a teachable spirit,
na kama una roho ya kufundisha,
God can bring you back in the middle of the road.
Mungu atakurudisha kidogo katikati ya barabara.
Balance comes with time.
Kuna wakati unafika Mungu anakuweka sawa sawa.
So the early church after the day of Pentecost
Kanisa la mwanzo baada ya wakati wa Pentekoste
was now growing extensively.
lilikuwa likui sana.
Amen.
Amen.
So we have the group that were former Jews.
Tulikuwa na kundi ambao walikuwa ni Wayahudi.
They are the ones coming from Jerusalem.
Wao ni wale waliotokea Yerusalemu.
But remember, the Bible said the first Christians were called Christians in Antioch,
Lakini jua Biblia inasema Wakristo waliitwa kwa mara ya kwanza Wakristo pale Antiokia, sio Yerusalemu.
not in Jerusalem. Amen.
Amina.
So here we have now tensions. Tensions in the church.
Kwa hiyo sasa hivi tuna mtikisiko kanisani.
Because now we have Christians
Kwa sasa tunao Wakristo
that were former Jews,
ambao mwanzoni walikuwa Wayahudi
and we have Christians that were former Gentiles.
na tuna Wakristo ambao mwanzoni walikuwa wa mataifa.
All refer to Jesus Christ.
Hao wote wanamrejea Yesu Kristo.
So if I can make it like this,
Kama nikiliweka namna hii,
now that group which is here, you are baptized in the name of the Lord Jesus Christ.
kundi hili lililo upande huu, mmebatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
You are former Jews.
Ninyi mlikuwa Wayahudi hapo mwanzo, mmetokea Yerusalemu,
You come from Jerusalem. And that group which is here,
na hili kundi liloko hapa,
now you are baptized in the name of the Lord Jesus Christ,
ninyi mmebatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo,
but you are Gentiles.
lakini ninyi mlikuwa wa mataifa,
You don't know what Judaism is.
hamjui Uyahudi ni nini.
Now we have the first questions about the Shabbat.
Sasa tuna swala la kwanza kuhusu Sabato.
So when Jesus came, he never said, throw the Torah into the river.
Yesu alipokuja hakusema tupa torati mtoni.
Now it's a change of time.
Sasa kuna badiliko la wakati.
Now it's the New Testament.
Sasa ni Agano Jipya.
Jesus said, you have to fulfill every word.
Yesu alisema inakupasa kutimiza kila neno.
Now that group says, look, on Shabbat we're not working.
Sasa kundi hili lisema, tazama, wakati wa Sabato hatufanyi kazi.
This is what God says.
Hiki ndicho Mungu amesema.
And Jesus never abolished. They don't know what Shabbat is.
Hawajui Sabato ni nini.
They were never Jews.
Kamwe hawakuwa Wayahudi.
Well, shall I now study the Old Testament?
Je, imenipasa nisome sasa Agano la Kale?
Amen. Therefore, Paul says, he sees these two groups.
Ndivyo Paulo akasema, akayaona makundi haya mawili,
He says, some keep days higher than others.
akasema wengine wanafanya baadhi ya siku kuwa ni kuu kuliko nyingine.
That is the Jewish part of the church.
Hiyo ni sehemu ya Kiyahudi kanisani.
And some eat meat and some don't.
Tohara ilikuwa ni ishara ya milele.
Jesus never preached against circumcision.
Yesu hajahubiri dhidi ya tohara.
God said to Moses, now that group says, why should I become circumcised?
Mungu alimwambia Musa, kundi hili linasema, kwa nini imenipasa kutahiriwa?
I'm not a Jew man.
Mimi sio mtu Myahudi.
I believe in the cross.
Mimi naamini msalaba, naamini Kalvari.
I believe in Calvary. So the Two groups will never work together
Makundi haya mawili yasingefanya kazi kwa pamoja,
because that group will say about the people from Antioch,
kwa kuwa kundi hili litawazungumza watu hao wanaotoka Antiokia,
you will never marry those boys.
hamtaolewa na wavulana wale,
They are nothing else than infidels.
wao sio kingine ila makafiri, hawashiki Sabato.
They don't keep the Shabbat. They eat all kind of meat. You're not marrying these kind of girls.
Msioe aina hii ya wasichana, hawaamini katika neema,
They don't believe in grace. They are nothing else than legalists.
wao sio kingine ila washika sheria, wao bado Wayahudi,
They are still Jews. Amen. They never received the cross.
kama hawajapokea msalaba.
So 16, 17 years
Sasa miaka 16, 17 baada ya siku ya Pentekoste,
after the day of Pentecost, that they brought all the people together, brothers together.
wakawaleta watu wote wa ndugu pamoja,
And they said, we now have a council,
wakasema sasa tuna baraza,
and we are now talking about doctrinal issues.
sasa tunazungumza mambo ya kimafundisho.
Amen. So we have the group from Jerusalem,
Tuna kundi toka Yerusalemu, Petro, Yakobo, Yohana, Andrea,
Peter, James, John, Andrew. And we have the group from Antioch,
na tuna kundi kutoka Antiokia, Barnaba na Paulo,
Barnabas and Paul. And now they come together.
wakaja kwa pamoja.
So the concept of the early church was not very mature,
Lile wazo la kanisa la kwanza lilikuwa halijakomaa sana, japokuwa walikuwa na Roho Mtakatifu.
though they had the Holy Ghost. But remember what Brother Branham said.
Lakini kumbuka kile ndugu Branham alisema,
The Pentecost was the birth of the church.
Pentekoste ilikuwa ni kuzaliwa kwa kanisa,
It was not the finishing of the church.
haikuwa ni kukamilisha kanisa.
I always tell the young people,
Wakati wote nawaambia vijana,
every person needs his Pentecost.
kila mtu anahitaji Pentekoste yake.
Every person needs the Holy Ghost.
Kila mtu anahitaji Roho Mtakatifu.
Please understand,
Lakini tafadhali elewa,
the new birth is not the end of your journey.
kuzaliwa upya sio mwisho wa safari yako.
The new birth is the beginning of your journey.
Kuzaliwa upya ni mwanzo wa safari yako,
Because you are growing into an adoption.
kwa kuwa unakuwa unafanyika mwana mwenye mamlaka na Bwana Yesu kule pwani ya Galilaya.
That was the generation.
Hicho kilikuwa ni kizazi.
And I say this in all respect
Nasema hili kwa heshima yote ya wandugu,
of brothers. They thought they are special
wanadhani wao ni maalum
because they went hunting with Brother Branham.
kwa kuwa walienda kuwinda na ndugu Branham.
And I say this in all respect to an older generation.
Nasema kwa heshima yote kwa vizazi vyote,
Amen. We did not hunt with William Branham,
sisi hatujawinda na William Branham,
but we caught the vision.
lakini tumepata ono.
So they thought if someone is an apostle,
Walidhani kama kuna mtu fulani ni mtume,
amen, he must have walked on the shores of Galilee.
lazima awe ametembea katika pwani ya Galilaya.
So now all the brothers come together.
Wandugu wote wakaja kwa pamoja.
Now the superstar was clear.
Sasa yule aliye bora kuliko wote alijulikana.
There was no doubt Peter.
Bila shaka huyu alikuwa Petro, na Petro alijua hilo.
And Peter knew that. Amen.
Amen.
And Peter was quieting down all his brothers.
Na Petro akawatuliza ndugu zake wote wengine.
You just read the Bible.
Soma tu Biblia.
He said, brothers, all your opinion is fine.
Akasema, wandugu, maoni yenu yote ni sawa, napenda kuwasikilizeni, lakini ilikuwa ni mimi ambaye Mungu alimchagua.
I love to listen to you. But it was me that God chose. So it was a nice way
Ilikuwa ni njia nzuri
to quieten down all the brothers.
kuwatuliza wandugu wote, kwa kuwa yeye alikuwa ndiye aliyepewa funguo siku ya Pentekoste.
Because
Amen.
I'm sure when they had a ministers' meeting,
Nina hakika walipokuwa na mkutano wa hudumu,
nobody dared to stand up against Peter.
hakuna aliyethubutu kusimama dhidi ya Petro.
Peter could have said no.
Petro angesema, tazama,
First of all, I walked with the Lord.
kwanza ya yote nilitembea na Bwana.
I walked with the Lord Jesus.
Mimi nilitembea na Bwana Yesu. Tuliongea uso kwa uso.
Then he said,
Ndipo akasema,
I will have the key.
nitakuwa na funguo, sio sisi.
Not us.
Quiet down.
akiwatuliza.
But here's what Brother Branham says.
Lakini hiki hapa ndugu Branham alisema,
He said, here's the plan.
huu hapa mpango.
The first thing happens, there is an announcement in the heaven first.
Jambo la kwanza kutokea, kuna tangazo la kutoka mbinguni kwanza, na vita imetangazwa.
Declared. What is the war part?
Sehemu ya vita ni ipi?
The angel of the church
Malaika wa kanisa amekamata ile siri ya Mungu.
catches the mystery of God. So my question to you, in all that kind of assembly among the brothers,
Nina swali kwako. Katika mkutano huo wote wa wandugu, nani alikuwa malaika?
who was the angel? Paul.
Paulo. Paulo.
Paul.
Paulo.
In that group of brothers,
Katika hilo kundi la wandugu
there was only one who could now place the church
kulikuwa na mmoja ambaye angeliweka kanisa
and solve the problem of all the doctrinal differences.
na kutatua matatizo yote ya kimafundisho.
The only one
Yule pekee
who can now make a change of dispensation is Paul.
ambaye ni Paulo.
But the church never received Paul.
Lakini kanisa halikumpokea Paulo.
In fact, the concept of seven angels
Kiukweli, wazo la malaika saba
was not known in the time of the early church.
lilikuwa halijajulikana katika wakati.
Peter had the saying, he had the words.
Sasa Petro alikuwa na neno,
Peter was the talker,
alikuwa mzungumzaji,
but the mystery laid in Paul.
lakini siri ilikuwa ndani ya Paulo.
But you will never get benefit
Lakini hutafaidika na siri
of the mystery if you don't receive your messenger.
kama hujampokea mjumbe wako,
Because the messenger is the head of a church age.
kwa kuwa mjumbe ndio kiongozi wa wakati wa kanisa.
Therefore, the bride cannot have an eighth messenger.
Kwa hiyo bibi harusi hawezi kuwa na mjumbe wa nane.
No white eagle, no white eagle, no German eagle, no black eagle.
Hakuna tai mweupe, hakuna tai wa Kijerumani, hakuna tai weusi.
The bride has seen her messenger.
Kwa kuwa bibi harusi amemwona mjumbe wake.
Paul knew who he was
Paulo alijua yeye alikuwa nani, kwa kuwa alisema
because he said, I have laid a foundation.
mimi nimeuweka msingi.
He never said we.
Hakusema sisi.
Paul knew who he was.
Paulo alijua yeye alikuwa nani.
He said, I laid a foundation.
Alisema mimi nimeweka msingi
And everybody build upon that.
na kila mtu ajenge juu yake. Wao.
Because they were full of the Holy Ghost,
Kwa kuwa walijaa Roho Mtakatifu,
but it was an infant church.
lakini ilikuwa ni kanisa changa.
Amen.
Amina.
The new birth is not your adoption.
Kuzaliwa kwako siko kufanyika kwako mwana mwenye mamlaka,
It's not your marriage.
sio kuolewa kwako.
You're just an infant.
Wewe bado ni mchanga.
So here is Peter, a man full of the Holy Ghost.
Petro yuko hapa, ni mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu.
Amen. Now, he did not understand first who he is.
Hakuelewa kwanza yeye ni nani.
Because he said, me as a Jew.
Alisema mimi kama Myahudi.
Amen.
Amina.
He wasn't a Jew.
Yeye hakuwa Myahudi, alikuwa Mkristo.
He was a Christian. He had the most gifts,
Alikuwa na karama bora, miujiza mikubwa, lakini hakujua yeye alikuwa nani.
the most miracles, but he did not know who he was. So here comes brothers from Antioch,
Anakuja hapa wandugu kutoka Antiokia,
and he was eating with them.
na alikuwa anashughulika nao,
And you know, we're living in the time of grace.
anakula nao, anasema tunaishi wakati wa neema, hebu tuwe na nyama.
Let's have some barbecue. Next Sunday, here the brothers from Jerusalem comes.
Jumapili nakuja wandugu kutoka Yerusalemu,
And Peter is not sure of himself.
na Petro hana hakika juu yake mwenyewe,
He's not sure of himself.
hana hakika
So what will we do with that?
tutafanyaje na hilo.
So he said, no, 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 we have to eat kosher.
Akasema hapana, imetupasa tule mkate wa kosha.
Paul knew he's the messenger.
Paulo alijua yeye ni mjumbe.
He said, Peter, I respect you.
Alisema Petro, nitakuheshimu,
But remember this.
lakini kumbuka hili,
The word lays in the messenger.
neno lipo kwa mjumbe.
He was correcting Peter.
Kwa hiyo alikuwa akimsahihisha Petro.
Though Peter had the Holy Ghost,
Japokuwa Petro alikuwa na Roho Mtakatifu, alihitaji Masahihisho.
he needed correction. And that is the way of a Christian.
Na hiyo ndio njia ya Mkristo.
Amen.
Amen.
Is to be taught.
Ni kufundishwa.
Now, the first church, they were wonderful people.
Sasa kanisa la kwanza kulikuwa na watu wazuri sana,
But everything was a little bit childish.
lakini kila kitu kilikuwa ni cha kitoto,
A little bit infant.
kilikuwa ni la uchanga.
That was the reason for the first deacons.
Ndio sababu wa wale mashemasi wa kwanza, tatizo lilikuwa ni chakula, chakula, chakula,
The problem was food. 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 Envy.
chuki, chuki, chuki kuhusu chakula.
Envy for food. Church full of the Holy Ghost.
Kanisa limejaa Roho Mtakatifu.
A lot of signs.
Bwana, kwa nini?
Human elements.
Viashiria vya kibinadamu.
How does it come that the people from Jerusalem get more to eat than us from Antioch?
Kwa nini wa Yerusalemu wana mengi ya kula sisi kuliko sisi wa Antiokia?
So that was the beginning of the deacons.
Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuwa na mashemasi.
Because of the food problem in the early church, behind the curtain of time.
Kwa Paulo alikuwa ndiye aliyeona ng'ambo ya pazia la wakati.
Therefore, I will not take that subject.
Kwa hiyo sitachukua hilo somo.
We have three gospels.
Tuna injili tatu.
The gospel of the kingdom of Jesus.
Injili ya ufalme wa Yesu
The eternal gospel according to the third angel. An everlasting gospel.
na injili ya milele.
And Paul says,
Na Paulo anasema
according to my gospel.
kulingana na injili yangu.
How can Paul say according to my gospel?
Paulo awezaje kusema kulingana na injili yangu?
Because he was behind the curtain of time.
Kwa kuwa yeye alikuwa ng'ambo ya pazia la wakati.
He was different.
Yeye alikuwa tofauti.
He was different
Yeye alikuwa tofauti
than all the rest of the brothers.
kuliko wandugu wengine wote.
Amen. Therefore, Brother Branham, it's not a question of new birth.
Kwa hiyo ndugu Branham, sio swala la kuzaliwa mara ya pili,
It's a question of maturity.
ni swali la kukomaa.
Therefore, Brother Branham could preach
Ndio sababu ndugu Branham angehubiri
Paul, a prisoner of Christ.
Paulo mfungwa wa Kristo.
Brother Branham could not preach Peter, a prisoner of Christ,
Ndugu Branham asingehubiri Petro mfungwa wa Kristo,
because there was too much Peter in Peter.
kwa kuwa kulikuwa na lakini Paulo aliinuliwa kiwango kingine.
Therefore, when Brother Branham lost his child,
Kwa hiyo wakati ndugu Branham alipompoteza mtoto wake,
he said there was too much Branham in me still.
alisema kulikuwa na Ubranham.
So you must understand that we are in the school of God
Lazima uelewe tupo katika shule ya Mungu
to bring us higher.
ili kutufikisha mahali.
Only become an apostle
Mtu atakuwa tu mtume
when he walked with the Lord Jesus.
kama alitembea na Bwana Yesu.
So Paul never walked with the Lord Jesus,
Na hivyo Paulo kama hakutembea na Bwana Yesu,
but he met him in another dispensation.
lakini alikutana naye katika kipindi kingine cha wakati.
He met the pillar of fire.
Alikutana na nguzo ya moto.
And Paul said something.
Na Paulo anasema kitu,
He said, I'm a man born out of season.
na anasema ni mtu aliyezaliwa nje ya majira.
In other words, I came too late.
Kwa maneno mengine, nimekuja kwa kuchelewa.
God made that purposely.
Mungu alifanya hilo kwa kusudi.
Paul was not with the apostles on the day of Pentecost.
Paulo hakuwepo na mitume siku ya Pentekoste,
The apostles would have recognized Paul to be a prophet.
na mitume wangelimtambua Paulo kuwa nabii.
I believe that church would have raptured.
Naamini kanisa lile lingenyakuliwa,
But God knew there are still 7 church ages.
lakini Mungu alijua bado kuna nyakati saba za kanisa.
So God doesn't make mistakes.
Mungu afanye makosa.
He sent Paul later.
Alimtuma Paulo baadaye,
He's not part of them.
sio sehemu yao.
He comes too late.
Alikuja amechelewa sana
And he is born out of season.
na amezaliwa nje ya majira.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Amen. Now here's William Branham, he comes.
Sasa huyo hapa anakuja William Branham.
And Brother Branham, we remember that Brother Biskel said,
Na ndugu Branham tunamkumbuka ndugu Bisco.
He said, we were in the Pentecostal movement when Brother Branham came on the scene.
Anasema tulikuwa katika harakati za Kipentekoste wakati ndugu Branham alipokuja.
We were in the Latter-day movement.
Tulikuwa katika wakati wa
Latter rain movement.
mvua ya masika.
And there, we could not handle William Branham
Tusingeweza kuendana na William Branham
because we did not believe his teaching.
kwa kuwa tulikuwa hatuamini mafundisho yake.
But the presence of the Lord was undeniable.
Lakini uwepo wa Mungu ulikuwa usiokataliwa.
Amen.
Amen.
So what can you do with a man
Utafanyaje na mtu huyo
where even the angels bow down?
wakati hata malaika wanasujudu?
The voice says to Brother Branham, your ministry is higher than the cannot deny this.
Sauti ilimwambia ndugu Branham, kwa hiyo kanisa haliwezi kukataa hili,
But they don't understand the doctrine.
lakini hawakuelewa mafundisho.
But look how... But God knew they are still children
Lakini Mungu alijua bado kuna watoto
in 2025 or 2026.
2026.
So God again, messenger in the Bible
Mungu, ili umwelewe mjumbe ndani ya Biblia ni jambo kuu sana,
is a great thing. But you must understand this message shows you your place.
lakini lazima uelewe ujumbe huu unakuonyesha wewe mahali pako.
And I remember there was the airplane in Memphis, Tennessee. The airplane in Memphis, Tennessee.
Na naamini kulikuwa na ndege kule Memphis, Tennessee,
And there was the storm.
na kulikuwa na tufani,
And the voice says to the prophet, just go.
na sauti ikamwambia nabii, nenda tu.
And he says, and there was that mother hanging over the fence.
Na kulikuwa na mtu alikuwa ananing'inia kwenye fence.
And you know, God sometimes is in humor.
Wakati mwingine Mungu ana ucheshi.
Because the woman says, hello, parson.
Yule mwanamke akasema, halo bwana.
So Brother Branham does not know who she is,
Ndugu Branham hakujua yule mama alikuwa nani,
but she understands who he is.
lakini mama alimjua ndugu Branham alikuwa nani.
Normally it's Brother Branham
Kikawaida kama ndugu Branham
saying, your name is Eva.
akasema jina lako wewe ni Eva,
Amen. But here, that woman reveals the prophet.
lakini hapa huyu mwanamke alimfunua nabii.
He does not know who she is, but she knows who he is.
Hakujua yeye ni nani, lakini mwanamke alimjua nabii ni nani.
Who she is,
Hakujua nabii, hakujua mwanamke ni nani,
but she identifies him.
lakini mwanamke alimtambua nabii,
And then she did something even greater.
na hata akafanya kitu fulani kikuu zaidi,
She said, and I am the Shunammite woman.
na akasema mimi ni yule mwanamke Mshunami.
You must find your messenger,
Lazima umpate mjumbe wako,
and your messenger will show you your place.
na mjumbe wako atakuonyesha mahali pako.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
So here is Billy Graham.
Yuko hapa Billy Graham, aliandaa kitu maalum kwa ajili yako,
And I'm opening your eyes.
kufungua macho yako.
Amen. You have more
Wewe una cha zaidi
than the early church in the beginning,
kuliko kanisa la kwanza pale mwanzo,
because they never recognized the messenger.
kwa kuwa wao hawakumtambua mjumbe.
The Bible never said
Biblia kama ikusema kitabu cha Matendo, Petro alisema, Bwana asifiwe, kaeni chini, sasa nimeona Paulo ni mjumbe.
in the book of Acts, Peter said, praise God, sit down, I now see Paul is the messenger. Never, never. The only thing,
Kamwe kwamba Paulo ni mtu maalum,
because he said about the things that Paul is teaching, which is very difficult to understand.
kwa kuwa alisema mambo ambayo Paulo anayahubiri ni ngumu sana kuyaelewa,
But God hid it from their eyes.
lakini Mungu alificha macho yao,
But God opened your eyes.
lakini Mungu amefungua macho yako.
Sometimes people say, where are the miracles in the message?
Wakati mwingine watu wanasema iko wapi miujiza mingine katika ujumbe?
We are the miracles.
Sisi ni muujiza.
What God did by His grace,
Kile Mungu alichokifanya kwa neema yake,
coming into our darkness,
akija katika giza letu, akileta nuru, ili tuseme
bringing the light, so that we can say, fear not, little sister, there is a man who can turn on the light.
msiogope dada mdogo, kuna mtu anayeweza kuiwasha taa. Kitu anachovutiwa kwako.
Maybe you're just a housewife.
Pengine wewe ni mke tu wa nyumbani,
Maybe you are just a minister or Of a little church, not very known.
pengine wewe ni mhudumu tu, wa kanisa mahali fulani,
But God did something very special
lakini Mungu amekufanyia kitu fulani maalum
to open our eyes.
kufungua macho yetu.
Here's a great man by the name of Billy Graham.
Kuna mtu mkuu sana akiitwa Billy Graham,
And Brother Branham explains that little story.
na Branham anasimulia hadithi fupi.
He said, we were there at the minister's breakfast.
Tulikuwepo pale katika kiamsha kinywa cha wahudumu, na baada ya mwaka mmoja amebakia tu 30.
Billy is a tremendous... It's because of you lazy preachers.
Ni kwa sababu ya ninyi wahubiri walegevu.
In that group was Brother Branham.
Katika kundi hilo alikuwepo ndugu Branham.
So you must understand, amen, what God did in our time.
Lazima uelewe kile Mungu anafanya wakati wetu,
Because the last messenger
kwa kuwa mjumbe wakati wa mwisho na wakati
was not a Amen. Therefore, he could place all the messengers.
ndipo angeweza kuwaweka wajumbe wote.
No prophet could see as far as William Branham.
Hakuna nabii ambaye aliweza kuona mbali kama William Branham.
John could only say in the beginning, that was the Logos.
Yohana aliweza kusema tu hapo mwanzo kulikuwa hapo na Logos.
Moses could only say in the beginning.
Musa angesema tu hapo mwanzo,
But this prophet went into the mind of God.
lakini nabii huyu alikwenda katika nia ya Mungu.
It's a pleasure.
Ni kupendelewa, ni majaliwa kuhubiri ujumbe huu.
It's a privilege to preach this message. Ernest.
Ernest.
Now we take Ernest and we put him into a time machine.
Sasa namchukua Ernest,
We put him into a time machine.
tunamuweka katika wakati mashine inayosoma muda,
And he speaks with Martin Luther.
na yeye anazungumza na Martin Luther, anasema Bwana Luther,
He says, Mr. Luther, do you know who the fifth angel was?
unajua mjumbe wa wakati wa tano alikuwa nani?
And Luther would say, no, I have no idea.
Anasema sina wazo kuhusu hilo.
And Ernest would say, that is you.
Na kikweli angesema huyo ni wewe.
Because we can now see with the eyes of the prophet.
Kwa sasa tunaweza kihakika
It is sure he did not understand that William Branham is the messenger.
hakujua William Branham ndiye mjumbe.
So if I would be there, I would say, Billy, you are a great evangelist, a great ministry,
Kama ningekuwa pale ningesema Bill, wewe ni mwinjilisti mzuri, ni mhuduma una huduma kuu, lakini kaa chini, kwa kuwa siri zinakuja kwa mjumbe.
but sit down, because the mystery comes to the messenger. You have no idea.
Wewe huna wazo, ni bora uketi chini, funga mdomo wako
You better sit down, shut your mouth, and listen what the messenger has to say.
na sikiliza kile mjumbe anasema.
Can you say amen?
Naweza kusema amina?
That is what we are doing since many years.
Hicho ndicho tumefanya kwa miaka mingi.
So I'm finishing by this.
Namaliza na hii.
So when the ministry of Brother Branham came,
Wakati huduma ya Branham ilipokuja,
he was the angel to the church age.
alikuwa ni malaika wakati wa kanisa,
He was the angel of Revelation 10:7.
alikuwa ni malaika wa Ufunuo 10:7,
He was a son of man revealing the Son of Man.
alikuwa ni mwana wa Adamu akimfunua yule mwana wa Adamu.
But at the end,
Lakini mwishoni kuna mabadiliko na badiliko jingine
there's another change into the ministry of Eliezer.
katika huduma ya Eliezeri.
In other words,
Kwa maneno mengine,
the great person in our generation
mtu mkuu sana katika kizazi chetu sio William Branham.
is not William Branham. The great person is the Lord Jesus Christ.
Mtu mkuu ni Bwana Yesu. Naweza kusema amina?
So while we walk in the message,
Tunapotembea katika ujumbe,
we are not marrying Eliezer.
hatuolewi na Eliezeri.
We are not Branham fans.
Sisi sio marafiki wa Branham.
We
Sisi sio wafuasi wa Branham.
are not Branhamites.
Sisi sio wa Branham.
Eliezer is
Eliezeri wetu ni nani?
leaving us to Christ.
Akituelekeza sisi kwa Kristo.
So there are sometimes people in the message,
Kuna wakati mwingine watu katika ujumbe na ni watu wazuri na hatuwalaumu, wanamaanisha
and there are good people, and I will not blame them. They mean well, but they want to marry Eliezer.
wanataka kuolewa na Eliezeri.
But you cannot marry Eliezer.
Huwezi kuolewa na
Time, you must marry Isaac.
Wakati wa jioni lazima uolewe na Isaka bwana harusi.
Therefore, Brother Branham cannot come back
Kwa hiyo ndugu Branham hawezi kurudi
because the husband is here.
kwa kuwa mume yuko hapa. Mume yuko hapa. Amina.
So when Eliezer came, about the half hour, how the angel was faster than Eliezer, but that's another subject.
Ajue ya jinsi ambavyo huyu Eliezeri alifanya, tuache.
But when Brother Branham, when Eliezer came into the house of Laban,
Lakini wakati Eliezeri alipokuja katika nyumba ya Labani,
the Bible said the whole family got gifts.
alibarikiwa na Eliezeri.
Mama was blessed, Papa was blessed.
Mama alibarikiwa, baba alibarikiwa,
Everybody got some gifts,
kila mtu alipata zawadi fulani, walipata pesa.
got some money. But you know the difference between them and Rebecca?
Lakini unajua tofauti kati yao na Rebeka,
The gifts are fine.
zawadi ni nzuri, nina karama.
I have a gift. If you have a gift, use it for the glory of God.
Kama una karama itumie kwa utukufu wa Mungu.
Sure.
Hakika
But please understand,
zawadi kuu ni mtoaji mwenyewe.
the greatest gift
Karama kuu ni yule mtu mwenyewe.
is the person himself. So the whole family got gifts
Familia yote walipewa zawadi na wakapata pesa kidogo.
and got little bit money. But Rebecca, our churches
Makanisa yetu
are smaller than the charismatic movement.
ni madogo kuliko hizi harakati za kikarismatiki.
We have less, we cannot sing like Jimmy Swaggart.
Hatuwezi kuimba kama Jinis
Sing it again, brothers.
Aswanga.
Amen. We don't have the best singers in the message.
Hatuna waimbaji bora katika ujumbe.
We don't have the best buildings.
Hatuna majengo mazuri sana.
We don't have greater gifts than denominations.
Hatuna karama kuu kuliko za madhehebu.
And you said, Brother Marcus, what do we have?
Unasema ni Marcus, tuna nini?
We have thus saith the Lord.
Tuna Bwana asema hivi.
You say amen.
Unaweza kusema amina?
So they were just on their way.
Walikuwa njiani.
And you must understand there is even a changing in the way of preaching of Brother Branham.
Kulikuwa pia na badiliko la namna ya kuhubiri.
As John the Baptist was forerunning, your message will follow.
Kama Yohana Mbatizaji alikuwa mtangulizi, ujumbe wako utatangulia.
There was a time when John the Baptist was prominent.
Kulikuwa na wakati Yohana Mbatizaji alikuwa mkuu.
But there was a time when he had to decrease.
Kulikuwa na wakati ilimpasa apungue.
After the opening of the seals,
Baada ya kufunguliwa kwa mihuri
Revelation 10 to be fulfilled,
ili Ufunuo 10 itimie, tu William Branham ilimpasa ashuke.
he had to decrease. Therefore, Brother Branham was not preaching his life story
Kwa hiyo ndugu Branham alikuwa ahubiri historia ya maisha yake baada ya kufunguliwa kwa mihuri, kamwe hakufanya hivyo tena, kwa kuwa ilipita,
after the opening of the seals. He never did it again. Because it went over. It went from the messenger
ilitoka kwa mjumbe kwenda kwa ujumbe,
to the message. From the prophet to the prophecy.
toka kwa nabii kwenda kwa unabii.
You say amen?
Naweza kusema amina?
You love the Lord Jesus?
Je, unampenda Bwana Yesu?
Do you understand when Brother Branham, at the end of his ministry, was connecting bride and bridegroom together?
Je, unaelewa? Wakati ndugu Branham mwishoni mwa huduma yake alikuwa anaunganisha bibi harusi na bwana harusi kwa pamoja,
Because in the evening time,
kwa kuwa wakati wa jioni
amen, the bride sees the bridegroom. More mentioned.
hakuna kutajwa tena.
Do we understand?
Je, tunaelewa?
For the bride, there is no room for an eighth messenger.
Kwa bibi harusi hakuna nafasi kwa mjumbe wa nane,
There's no room for the man of the hour,
hakuna nafasi kwa mtu wa saa hiyo tena, kwa wimbi jingine, kwa kuwa kwa bibi harusi Kristo ndio mtu wa saa hii.
for another wave. Because for the bride, Christ is the man of the hour. There is no one-man ministry, civil union.
Hakuna huduma ya mtu. Tupo katika muungano usioonekana.
Can you say amen?
Naweza kusema amina?
So on their way, And that is the beautiful part of the message.
Njiani Na hiyo ni sehemu nzuri sana ya ujumbe.
When we were younger, we could only see the Elijah part.
Tulipokuwa vijana tungeweza kuona tu sehemu ya Eliya.
Amen. You know, prophets, there's one mystery.
Unajua unabii, Eliya alikuwa afunui siri moja,
And Daniel was a prophet, and he never said one time, thus saith the Lord.
na Danieli alikuwa nabii, na hajawahi kusema hata mara moja Bwana asema hivi.
Both are prophets.
Wote ni manabii.
So when we were younger, we were observing the Elijah part.
Tulipokuwa vijana tulikuwa tunaitazama sehemu ya Eliya.
So every service was bah, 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 bah.
Kila ibada ilikuwa ni hivi hivi hivi, kanisa kwenye utaratibu.
Church order. The romantic part of the message.
Ni sehemu ya mapenzi ndani ya ujumbe.
So both are on their camels.
Wote wapo kwenye ngamia wao.
And Rebecca asked, can you present the future bridegroom to me?
Na Rebeka anauliza, unaweza ukanielezea huyo bwana harusi wangu ajaye?
And Eliezer must have said yes.
Eliezeri anaweza akasema ndio.
Who is this Melchizedek?
Huyu Melkizedeki ni nani?
Amen.
Amina.
The mighty God unveiled.
Mungu mkuu akifunuliwa
Uniting times and signs.
wakati wa kuunganisha na ishara.
Christ is the mystery of God revealed.
Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa.
And when Rebecca, she heard so much wonderful things about Isaac.
Na wakati Rebeka aliposikia mambo mengi mazuri kumhusu Isaka, amina, na bibi harusi
No wonder. Amen. And the bride hears so wonderful things about the Lord Jesus.
amesikia mambo mengi mazuri kuhusu Bwana Yesu,
She's so in love with him.
hivi yupo katika mapenzi naye sana.
You say amen.
Naweza kusema amina.
Let's stand up for a word of prayer.
Tusimame tuwe na neno la maombi.
So it first starts,
Ni tunaanza
we must recognize our
lazima upate ndoa yako halisi.
Heavenly Father.
Baba wa mbinguni,
Thank you for this first service,
tunakushukuru kwa hii ibada ya kwanza, kwa kundi hili zuri.
for a wonderful audience. And Lord, I know it's a hot day,
Najua ni siku ngumu,
and I pray for my most noble brother Stephen,
na ninaomba kwa ajili ya ndugu yangu wa thamani, ndugu Steven, kwamba ataendelea mchana huu.
that he will continue this afternoon. May you bless our precious brother.
Bwana ukambariki ndugu yetu wa thamani,
May you bless the hearers this afternoon.
na ukawabariki wasikilizaji mchana huu.
May you bless the ministry here in Tanzania.
Ukabariki Israeli,
Because those who bless Israel,
kwa kuwa wote wanaobariki Israeli tayari wamekwisha kubarikiwa.
they are already blessed.
Mwamba wenye
You are precious persons.
Tunaye bwana harusi ambaye ndiye bwana mume wetu, ambaye anahitajika kuunganika na wewe,
We have a bridegroom who is our husband. He is now ready to unite with you, who is your husband.
ambaye ndiyo mume wako. Tumeambiwa kwamba Branham sio mume wetu,
We have been told Branham is not our husband.
mume wetu ni Bwana Yesu Kristo.
Our husband is our Lord Jesus Christ.
Huyo ndiye anayetupa siri,
That is the one giving us mysteries. Giving us mysteries.
anatupenda.
Because he loves us.
Mtu ambaye hakupendi hawezi kukupa siri.
The one who doesn't love you cannot give you secrets.
Na tumesikia pia hata na wewe wakati mwingine unaweza
Time within you. Sometimes even you
kuwa ni wewe siku wakati hujafanyika.
may have yourself.
Hebu jiangalie kama tabia zako bado zingaliko.
Look at yourself if you still have your own behaviors.
Bado umesema alinitoa kwenye rundo la matope kanisimamisha.
There is a song, he took me out of mud and made me stand.
Pastor Mgala, unaweza kututangulia kwa wimbo huu wakati mpiga kinanda anapokuwa akiendelea?
May Pastor Mgala come and lead us on this song while the pianist continues.
Alinitoa kwenye dimbwi,
He took me out of mud, the highway of the king.
ndiyo
That is the reason I sing and praise him.
Yesu
Jesus came.
alinitoa kwenye dimbwi la matope, ukanisimamisha njia kuu ya ndiyo sababu, ndiyo sababu, oh haleluya, alishuka, alishuka tu alishuka,
Nani amefurahia ujumbe huu?
Happy with the message.
Nani anapenda tena ndugu yetu angeendelea tena?
Who wants our brother to continue again?
Amen. Tunajisikia wa kipekee sana tunapokuwa kwenye malango yake.
While standing reverently,
Tumeweka mioyo yetu kwake yeye
we are committing ourselves to Him
tunapokwenda kuimba ule wimbo wa kuabudu.
as we are going to sing one worshiping song.
Ndugu Devi, ule wimbo ulioimba mara ya mwisho
Brother David, the last song
wakati unakaribisha huduma hapa,
that you sang the time you were welcoming the ministry.
je, unaweza kuuvumisha tena?
Can you pray that song again
Uvumisha wakati tunapokwenda kwenye maombi.
while we are going for prayer?
Yu Bwana
Every tongue must confess that Jesus
yu Bwana, yu Bwana.
is praised. Every tongue must confess that Jesus is the Lord.
Pastor Beda, unaweza kutuwakilisha kwa Bwana ukiombea mahitaji mbalimbali katika mahali hapa. Karibu mchungaji.
Pastor Veda, may you come and pray for different needs.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let us bow our heads.
Baba mpenzi mwenye neema,
Our Father, gracious one, is the one making yourself simple,
uliye ili utupate tulio wa chini sana,
that you may even get us who are so low,
ambao hatukuwa na matumaini,
that we have no hope, we had no God,
hatukuwa na Mungu, hatukuwa na Kristo duniani,
we had no Christ on earth,
lakini umetuinua Bwana
but you have risen us up
kwa neema yako na gharama isiyokadirika.
by thy grace and the price that cannot be measured.
Twakushukuru kwa huduma nzuri,
We are thankful to you for the wonderful ministry.
tumebarikiwa mioyoni mwetu,
We have been blessed in our hearts.
kila mmoja kujua mahali pake.
Every one of us to know our places,
Hilo linatufanya watu tuwe jinsi gani,
that to know us who we are.
isipokuwa kushukuru kila wakati.
What can we do but to give you thanks?
Basi Baba, kwa ajili ya upendo wako
And Father, because of thy love,
tumepokea ulichotunenea,
we have received what you have spoken us.
na kama kuna mtu hajapokea Bwana,
And if there is one who has not yet received,
basi liweke neno lako ndani mwake,
may you place your word in him or her,
aondoke amebadilika.
that they will go out of the place changed.
Kuna jambo liko mbele yetu.
There is something ahead of us.
Oh Bwana, twakushukuru.
Oh Lord, we are thankful.
Mbariki mtumishi wako.
Bless your servant.
Yeye si Mjerumani wala si Mwingereza,
He's not a German. He's not a British one.
bali ni raia pamoja nasi
He's our fellow citizen in the heaven kingdom.
katika ufalme wa mbinguni. Na jinsi Bwana ulivyo tajiri,
And the way, God, you are so rich,
unatumia vyombo upendavyo.
you use the vessels you want.
Na sasa baada ya neno lako kupita,
And after your word being preached,
tazama kuna shida mbalimbali.
behold, there are different needs.
Bwana Yesu Mungu wetu aliye hai,
Our Lord Jesus, our living God,
hebu shughulikia hiyo shida,
may you deal with those needs
kila mmoja alivyoibeba moyoni mwake,
as everyone thinks.
imani ambayo ni wewe umetupa sisi,
The faith that we are given by you,
hebu ikalete kila ahadi
may that faith bring forth every need, every promise
kwa kila mmoja aliye na shida,
that everyone who is needing,
akapokee alichoomba,
may they receive what they have been prayed for.
maana umetuambia
That how Us, your children.
Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
We say thank you as we pray and believe in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tumpigie makofi tena Bwana.
Let us clap hands for the Lord Jesus.
Tunaweza kuketi.